In Kaimosi Forest and its environs, Kaimosi Friends University in Vihiga County is leading efforts in tree planting as well as fostering research activities on climate change related issues. Speaking during a tree planting exercise in Kaimosi, Kaimosi Friends University Deputy Vice Chancellor Professor Julius Kipkemboi has termed the ecosystem a crucial water catchment area in the Western region. Professor Kipkemboi has also lauded the establishment of a center of excellence on climate action and research at the institution, stating that the division will help position KAFU as regional hub for climate change mitigation and adaptation. Over 5,000 tree seedlings were planted during the exercise with the help of the Kenya Forest Service officers as well as other corporate entities.
Na vile mnaona hapa karibu, hapa ilikuwa forest, na kwa sababu ya mahitaji ya binadamu hapa ilibadilishwa ikawa airstrip, na sasa tumekuwa tukilima na sasa tunataka kuirejesha. So this is part of rehabilitation, and we hope that as the rehabilitation process continue, forest tena itakuja baadaye. Kwa hivyo leo tunapanda miti zaidi ya 5,000, na kwa chuo tuko na eneo la kutosha la kupanda miti.
So Vihiga County is one of the best counties in terms of tree cover. We are at 35.9%. So in terms of forest cover, it is 11%. And we according our target right now, it is every year annually to achieve a target of 2.3 million. So we must raise and plant 2.3 million. So in last financial year, we surpassed the target by planting 4.6 million.
Kwa sababu miti ina manufaa kwetu kwa kupanda, kwa kutengeneza hata manyumba, kwa kutengeneza kazi fulani kwa manyumba, zote zinategemea miti. Na tukikata lazima tupande zingine ili kizazi kijacho kipate mahali pazuri pa kuishi na kukaa.
As KCB, we have donated 500 trees today, and we will make sure we'll follow up to ensure the trees grow.
Tusipande tu miti na iishie hapa. Tree planting should be an exercise that is ongoing. Tukitoka hapa pia wewe hata pale kwa boma yako unaweka tumiti tumoja tuwili, isikuwe tu tumemaliza hapa then you inaisha hivyo.